Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo tunakuletea sport news kuhusiana na vitu vya michezo. Bwana, tunaelewa kabisa kwamba sasa hivi bwana kuna masuala ya usajili na tumeanza kuona, tumekuwa surprised, kuna baadhi ya wachezaji wameanza kusainiwa katika timu kubwa, na moja kati ya tetesi ambazo zimekuwa zikisambaa huko mitandaoni ni kuhusiana na mchezaji ambaye alikuwa zamani akikipiga Yanga, ukatokea mgogoro and then baadaye akahamia Azam, lakini sasa hivi inasemekana kwamba bwana anaenda kwa mahasimu watani wa jadi Dar es Salaam Young Africans, yani tunazungumzia Simba. So hapa tuko na Rama Sanogo, ni football player lakini pia vile vile ni mfuatiliaji mzuri sana wa michezo hususan kwenye swala la mpira wa miguu. Atatuelezea vizuri kabisa kuhusiana na hii issue. Bwana Rama, mambo vipi?
Mambo fresh tu kiongozi.
Bwana, mishe zinaendaje dada?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu kila kitu kinaenda fresh yani.
Bwana Rama, bwana, jambo ambalo leo tunataka tuzungumze bwana ni kuhusiana na tetesi ambazo sasa hivi zinasambaa sana mitandaoni, na mpaka sasa hivi hapa ni kwamba muda wowote saa yoyote inasemekana kwamba Feisal Toto anaweza kasainiwa pale Simba. Hii issue unahisi kwamba kwa nini watu wamekuwa wana hizo tetesi kwanza?
Kwanza kabisa yani ninavyoona mimi kwamba Simba kwa sasa hivi inahitaji kuboresha kikosi chake. Kwa sababu ukiangalia upande wa pili kule ndugu zao Yanga, jinsi timu yao ilivyojengeka, umeona, na jinsi wanavyosajili wachezaji wao, kwamba wale sasa hivi Yanga wanazidi kukiboresha kikosi chao. Alafu huku kwa Simba lazima na wao wajaribu kukiongezea nguvu kikosi chao, kwa sababu kikosi chao cha msimu uliopita kilikuwa hakifanyi vizuri. Kwa hiyo nadhani kwamba wanahitaji kumsajili mtu kama Feisal ili madi aweze kuziba pengo la Chama.
Aha, sawa sawa. Kwa hiyo pale sasa hivi ni kwamba wanahitaji mtu akwenda kuziba pengo la Chama.
Of course kwa sababu Chama alikuwa anaonyesha uwezo mkubwa sana tofauti na wachezaji wengi pale Simba. Kwa hiyo nadhani kwa sasa hivi Simba inamhitaji sana mbadala wa Chama, kutokana kwamba kwa sasa hivi sidhani mchezaji mwingine yote anaweza kufiti pengo la Chama zaidi ya Feisal. Na sasa hivi naona viongozi wa Simba kwa gharama yoyote ile lazima, yani ni lazima watafosi waweze kumsajili Feisal. Na wao ndio watakapokwenda kuwa mbadala sahihi wa Clatous Chota Chama.
Sawa sawa. Bwana, kuondoka kwa Chama pale Simba unaona kwamba ni pengo ambalo kama ulivyosema kwamba alizibiki. Unahisi kwamba japokuwa Chama alikuwepo lakini Simba haikufanya vizuri kwa msimu uliopita. Unahisi kwamba sababu ilikuwa ni nini mpaka Chama yupo lakini bado kikosi kilikuwa hakifanya vizuri?
Simba na yani kwamba navyoona hata wachezaji wenyewe walikopo hata moyo wa kujitolea ulikopo unashuka. Wachezaji walikopo wanacheza vibaya, wanacheza chini ya kiwango. Lakini ukija kwa upande wa Chama alikopo japo alikopo atupi kile ambacho alikopo anatupa mara ya kwanza, lakini hizi siku za yeye kidogo alikopo anaonesha. Hata ukiangalia mechi za Simba umeona alikopo kuna kitu akiingia akiwepo uwanjani kuna kitu kinabadilika jinsi ya kucheza, umeona timu inacheza vizuri yeye akiwepo, lakini asipokuwepo timu unaona yani haina muunganiko mzuri, wanakopo wanacheza tu madi wacheze. Lakini mimi nadhani kuondoka kwa Chama sio kwamba eti ndio tatizo kubwa pale Simba, kwa sababu Simba ilikuwepo kabla ya Chama na Chama hawezi kudumu milele pale Simba. Kwa hiyo lazima watapata tu mbadala wake na maisha mengine yataendelea kila siku.
Sawa sawa. Naam. Bwana, ukiachana hayo yote tukirudi kwa upande wa Feisal. Feisal bwana, tunajua kabisa kwamba alipewa mkataba mzuri tu kule Azam. Unahisi kwamba kweli inawezekana Feisal kuacha fedha zote za Azam? Tunajua Azam bwana ni timu ambayo inamilikiwa na tajiri. Na tunaelewa kabisa kwamba sio jambo dogo. Je, unahisi kwamba kweli kwamba Azam wanaweza wakamwacha Feisal aje Simba?
Mimi nadhani Azam wale hawawezi kuacha kufanya biashara. Kama ofa nzuri itakuja juu ya mchezaji wao Feisal, nadhani hawataweza kuiacha yani kwa kiasi chochote kile. Kwa sababu Feisal ni mchezaji mzuri, amejidhihirisha, japo alikuwa na matatizo kidogo msimu ile miwili nyuma na klabu yake ya zamani ya Yanga, lakini angalia alivyorudi, amekuwa nafasi ya pili kwenye ufungaji bora. Na yeye sio namba 9, ni kiungo ule mshambuliaji namba 10. Lakini angalia jinsi alivyoweza kufanya competition na Aziz Ki, na wote wale ni viungo. Kwa hiyo hakuna timu yoyote hapa Bongo au hata nje ya Bongo hapa kwamba haitopenda kuwa na mchezaji kama Feisal. Na kwa Feisal kusema kurudi Yanga sio kweli. Kwa kipindi hichi lazima Feisal Simba ikimtaka lazima ataweka hela nyingi sana na ili made kumpata. Kwa sababu hata mshahara wake anaopokea Azam Lazima kidogo wafanye kumapproach ili mradi aweze kusaini Simba. Kwa sababu huwezi kwenda eti labda Azam analipa labda milioni 17 labda, afu Simba labda kalipa milioni 17, so kwa lazima kama analipa huko milioni 17, Simba lazima atakuja na ofa ya kupandisha. Bwana tunakupa milioni 20 kwa kila mwezi. Azam huku labda wataweka yenyewe ofa yao, bwana ili mradi tumwache Feisal labda tupeni milioni 800. Kwa hiyo kila kitu ni biashara, na Azam hawezi kuacha hela kwa sababu ya mchezaji. Labda wanashangaa amekataa hiyo hela, Feisal msimu ujao akaumia, watakuwa wamefanya biashara ya hasara.
Ndio.
Ila kama kweli wao wanataka kufanya biashara na wachezaji wapo wengi tu, wanaweza kamuuza Feisal, akaja mchezaji mwingine wakamsajili kwa bei nzuri na akaja akafanya makubwa tu kama Feisal. Umeona? Lakini kwa Simba wanamhitaji sana mtu kama Feisal pale ili mradi aweze kuwasaidia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Naam, ukitazama kikosi cha Simba sasa hivi unahisi kwamba nani tena mwingine ambaye ukiachana na Feisal, tunaona kwamba kuna wachezaji ambao tayari wameshaondoka, lakini pia kuna wachezaji wewe unavyoangalia kile kikosi ukiachana na Feisal, nafasi gani tena inatakiwa ifanyiwe mabadiliko bado?
Mimi ninavyoona pale nafasi ambayo inayohitajika kufanya mabadiliko, striker.
Ndio.
Kumekopa yani na uhaba sana wa magoli yani. Yeah.
Washambuliaji hamna.
Yani washambuliaji yani ni janga pale Simba. Yani ukiangalia hata misimu miwili nyuma Simba walikuwa wanacheza vibaya, lakini kwenye magoli walikuwa wanafunga. Msimu huu Simba sidhani kama amefikisha hata magoli ya 60 au hata 50. Umeona? Kutokana na kwamba mastreka wao ni wabovu. Kwa mimi nadhani wale mastreka waliokuwepo wale wote wale wakupewa senki wale hawezi kuwa wanasaidia timu.
Nice.
Umeona eh? Ila nimesikia kuna tetesi kama Simba anamhitaji Mayele na kila na unajua tetesi tena za bongo hizi.
Mm. Ndio.
Umeona? Lakini mimi nadhani kama kweli wakifanikisha kumsajili Fiston Kalala Mayele itakopo usajili bora sana kuwahi kufanya Simba.
Eh, vizuri.
Kwa sababu ni striker mzuri, umeona eh?
Sawa sawa. Mm.
Ana mikimbio pale juu. Yaani kwanza mwenyewe akikaa juu tu mabeki wenyewe wajua leo kazi tunayo. Kwa sababu hata Mayele kule Misri kwenyewe ndio top scorer.
Mm.
Nimefuatilia juzi nilikuwa mtandaoni nikaona kama alikuwa na goli 13 hivi au 12, yani kumbukumbu yako. Yaani ufikirie sasa pale Misri ndo Al Ahly wana mastrika wao, lakini yeye ndo anaongoza kwa magoli.
Kwa magoli, sawa sawa.
Wewe fikiria ligi ya Misri ilivyokuwa ngumu.
Mm.
Umeona? Lakini yeye ndo striker anaongoza kwa magoli. Kwa hiyo Simba kama akifanikisha kumsajili na Fiston, basi itakuwa vizuri sana kwa upande wao. Wanaweza kidogo kuleta challenge kwa mahasimu wao Yanga, kwa sababu Yanga msimu ujao nadhani watakuwa vizuri zaidi, kwa sababu wanazidi kukiboresha kikosi chao. Yaani wanaanza pale walipoishia.
Sawa sawa.
Ila Simba kwa sasa hivi wanaanza moja, kwa sababu kuna mapungufu mengi sana kwenye kikosi chao.
Mm.
Umeona? Tofauti na timu na wapinzani wao. Lakini wakiendelea wakifanya sajili nzuri inaweza kuwalipa, kwa sababu usajili ni kama kamari tu.
Mm.
Kuna kupata na kukosa. Kwamba unaweza kumsajili mtu kwa matarajio makubwa kwamba huyu namsajili anaweza akaja kunisaidia, lakini akaja pale Simba akawafanye vizuri. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo cha umuhimu wafanye sajili bora wale wachezaji ambao wanatoka huko, yani kabisa, yani kuna kitu wanakuja kukitafuta Simba.
Sawa sawa.
Umeona? Au kuna kitu wanakitafuta kwenye masuala ya mpira. Lakini kusema kwamba mtu anatoka huko anakuja tu mtu labda unakuta mtu wa miaka 34, sijui 35 na msajili wa nini?
Mm. Umri ushaenda.
Umri ushaenda. Ndio maana hata tukienda huko nchi na nyili klabu bingwa mwisho mwisho tunaishia robo, kwa sababu tunasajili wachezaji ambao umri umesogea. Ila ukisajili wachezaji kidogo damu changa hizi wanaweza kupambana. Na kwa sababu mtu ukimsajili mtu wa miaka 23, 25 lazima hawezi kusema hapa bwana mimi hapa ndo nishamaliza, lazima nipambane bado niweze kuvuka level fulani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye swala hilo Simba wakizingatia kwenye masuala ya kiumri na wachezaji wazuri ambao wanawika kwa wakati huu, nadhani watarudi katika ubora wao.
Sawa sawa. Naam. Bwana, kwa kumalizia malizia tu, hebu tuambie kidogo au waambie watazamaji nao pia kwamba je, unavyohisi kwamba kwa usajili ambao sasa hivi Yanga wameanza nao, wamemchukua, umeona performance ya Yanga msimu uliopita, lakini pia wamemchukua na Chama pale kati. Unahisi kwamba je, Yanga itakamatika kweli sasa msimu unaokuja huu?
Kila kitu ndo kama nilivyotangulia kusema awali kwamba Usajili ni kamali. Lakini kwa Chama sina wasiwasi naye. Nadhani ataenda kuongeza kitu kikubwa sana pale Jangwani. Muhimu tu hata kama hizi mechi za kwanza za pili hatofanya vizuri, kumpa uvumilivu kwa sababu Chama kashafanya makubwa sana hapa Bongo.
Ni kweli.
Umeona eh? Yaani kwa viungo ambao wamekuja hata kina Aziz Ki, kina Pacome, wote yani wana vitu vingi sana vya kujifunza kwa Chama, kwa sababu Chama ni mtu ambaye yani ubora wake umedumu kwa muda mrefu, sio wa msimu mmoja. Umeona, kwa sababu alikuja akatamba sana, akaondoka, akarudi bado tena anawika. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye uko vizuri na nadhani ataenda kuongeza nguvu kubwa sana kwa Young Africa. Kwa hiyo muhimu tu kumpa muda, na nadhani Chama sio mchezaji wa kumpa muda. Ni muhimu tu yani ni mzoefu na muhimu tu kupata nafasi tu.
Mzoefu. Sawa sawa. Bwana, shukrani sana mwanangu.
Haina shida ndugu yangu.